السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني الأعزاء، إنها لمن فرحة عظيمة وسرور عظيم أن نلتقي بهذه المناسبة الطيبة في هذا اللقاء الكريم، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المستفيدين، وأن يجعلنا من الذين يقتفون بأثر النبي صلى الله عليه وسلم وأثر صحابته وأثر السلف الصالح من هذه الأمة المعصومة. أيها الإخوة، tukiendelea na darsa letu la kuzungumzia masala ya alhamu walghammu walhuzn, kwa lugha inayoeleweka leo, masala ya stress, masala ya dhiki za nyoyo na limbikizi ya fikra ambazo leo zinamsonga binadamu katika maisha yake, na Muislamu ambaye yeye ametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah tasdiqan bidhalika qawlan wa amalan wa itiqadan. Lakini pamoja na hivyo maisha ambayo tunaishi leo ni maisha ambayo tuko katika zama alizoita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zaman akhiri az-zaman au zaman baina yada isaa, ndivyo alivyoita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haina maana kuwa stress zilikuwa hakuna wakati wa mitume wala wakati wa masahaba wala wakati wa salafu salih, zilikuwepo, lakini mal farqu bainana wa bainahum, ni nini tofauti baina yetu na wao? Na wao pia walikuwa na dhiki za nyoyo. Tofauti iliyoko ni kuwa wao kanu yataayashuna ma kitabillah wa yataayashuna ma sunnati rasulillah, na maimamu waliokuja baada yao kanu yataayashuna ma fahami salafi hadhihi al-umma, na ndio maana wakaweza kufaulu, na ndio maana wakaacha athari kubwa katika ulimwengu huu ambao sisi leo tunaishi. Ikhwani al-aiza, ndugu zangu, kwa hakika ulimwengu una mambo mengi na hakuna yeyote anayeweza kusema kuwa leo hana stress. Ikiwa anaishi katika ulimwengu huu, haishi katika sayari ya Jupiter au ya Mars, haishi katika ulimwengu huu, atakumbana na mambo mengi, atayaona mambo tofauti tofauti, lakini atakiwa ajue kuwa huu ni ulimwengu, ni dunia, siyo janna. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesifu namna gani ulimwengu na amesifu namna gani aljanna. Kwa hivyo tuliona katika Muhadhara na silsila na durus za kitabu chetu hiki cha Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid, mambo yanayomfanya mtu kuwa na stress na mtu kuonekaniwa kuwa hana raha ni mambo yapi? Leo biidhnillahi alkarim tutakuwa ni wenye kusongea mbele kuzungumza masala ambayo Qur'ani na hadithi zimetufundisha ikiwa mtu ana stress, ikiwa mtu ana dhiki za nyoyo afanye kitu gani. Na kabla hatujaingia hapa, tunaongeza nukta nyingine katika yale ambayo tulizungumzia. Tulizungumzia ayuha alikhwa kuwa miongoni mwa mambo yanayoleta stress ni mtu kuwa na hamu ya kutaka Uislamu uende mbele. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na aima na vile vile masahaba. Ndio Sheikh Al-Munajjid akasema al-Umarain, Umari wawili, yani bidhalika man, yani bidhalika Umar ibn al-Khattab al-Faruq radiyallahu anhu, wa yani bidhalik Umar ibn Abd al-Aziz. Walikuwa wao na stress kwa sababu ya Uislamu kwenda mbele. Na ulama wakataja katika kitabu Siratu Umar radiyallahu anhu, awasema kuwa Umar radiyallahu anhu stress aliyokuwa nayo, kana yujahizu aljaisha fi salati, hata ndani ya swala kufikiria vipi Uislamu ufaulu. Saa ingine akipanga jeshi ndani ya swala. Ulama wanasema wa huwa maadhurun fi dhalika, na hilo jambo Umar ibn al-Khattab ni maadhur kwa sababu yani stress yake na huzuni yake iko mahala pake, ni maadhurun fi dhalika, alikuwa hawezi kukontrol, ni nje ya uwezo wake. Na Umar ibn Abdul Aziz siku ambayo wamefanya kuwa ni khalifa lilmuslimin, akawa sasa ashachukua bai'a fil masjid. Aliporudi nyumbani akawa ulimmat bil ahzan wa bil ghammi wa bil hammi, mpaka akaulizwa na mkewe, hii ni siku ya furaha, ni siku Mwenyezi Mungu ameonyesha fadhila zako, ni siku umeshika majukumu ya kuupeleka Uislamu mbele, si dunia. Kitu gani kinachokufanya uwe na huzuni, uwe na stress? Ya Umar ibn Abdul Aziz akasema, wa mali la aghtam, kwa nini mimi nisiwe na stress? Kwa nini mimi nisiwe na dhiki za nyoyo? Wa ma min ahadin fi hadhihi dunya fi mashriqiha wa talibuni, hakuna yoyote katika dunia hii, si upande wa mashariki ya dunia, sio upande wa magharibi ya dunia, isipokuwa yutalibuni min huquqi, ataka mimi nimtekelezea haki zake. Lazima mimi hili lintie stress. Hawa ndio watu waliojua thamani ya ulimwengu, si thamani ambayo inatoshana na thamani ya akhira, ushrul miishar. Ndio hawa watu wema ambao tutaka inshallah na sisi tuwe ni wenye kuwaiga. Alafu tukaona kudhulumiwa na watu wako, tukaona mengine na mengine. Leo insha Allah tuwaonyesha jambo lingine ambalo vile vile linasababisha yani mtu kuwa na stress, na jambo lenyewe ni hammul barii bituhma, ni mtu kuwa na stress kwa sababu ya kutuhumiwa. Namna utakavyojitahidi, namna utakavyofanya bidii, lakini bado kuna watu wa kuchafulia jina, watu wa kutuhumu, wasema wewe ni hivi, wewe ni hivi. Na saa ingine ndani ya nyumba unapata stress kwa sababu ya tuhuma ya ahali yako. Yani wewe namna unavyojitahidi katika ibadati na msimamo, ahali yako bado akutuhumu, bado anaona wewe unamwendea kinyume, bado haridhiki. Na ndio maana katika Qur'an Mwenyezi Mungu akataja wake zetu na mali zetu sehemu moja, akatuambia ni fitna, ni fitna, ni mtihani katika ulimwengu. Na sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema aduwwan lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, mjitahadharishe na wao. Kwa nini? Kwa sababu mke wako uliyomuoa, msaidiane katika taa ya Mwenyezi Mungu, Msaidiane katika maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa wahi maisha kamili. Leo amebadilika, amekuwa ni fitna. Leo amebadilika, amekuwa ni katika wale walioambiwa aduu lakum. Lazima uwe na stress. Na ndio hapa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam suala hili lilimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa ajili mke wake amtuhumu, la, wala sio kwa na yeye amtuhumu mke wake. Munafikuna ndani ya Madina, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sana sadisa min al-hijra alipotoka akaenda katika baadhi al-ghazawat, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akapewa tuhuma kubwa kabisa ya kupaka uchafu. Na kwa bahati katika kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mama Aisha aliporudi katika mji wa Madina akawa amepatwa na humma kwa sababu ya safari, wa safar qit'atun min al-adhab. Sasa Madina nzima wanazungumza kuhusiana na Aisha, mama mtukufu Ummul Mu'minina radhiallahu anha, lakini yeye hajui, na habari zimemfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashikwa na algham na anashikwa na alhuzn kwa sababu ya mambo ambayo munafikuna wanayasema. Mama Aisha baada ya mwezi na homa imechukua muda mrefu, ndio siku moja yeye baada ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mabadiliko fulani, si kama walivyokuwa. Na ni ubinadamu mtu kumiliki moyo wake, japokuwa ni rasuli ni maasum, lakini hajatoka katika daraja ya ubinadamu. Akienda kimhudumia, lakini sasa kuzungumza na kukaa kwa muda mrefu, Mtume kidogo sallallahu alaihi wasallam ambadilisha. La yazidu illa ala salam shay, yani akiingia salamu alaikum namna gani amtimizia haja zake, lakini hana mazungumzo marefu. Mama Aisha akaomba ruhusa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aende kwa nyumbani kwao kwa Abu Bakr Siddiq na mama yake Umu Ruman waweze kumwangalia katika wakati yeye ni mgonjwa. Faadhina laha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa idhini, nenda. Sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kule, mmoja katika mama ambao alikuwa akimuuguza aitwa Ummu Mistah, na yeye vile vile ni sahabia radhiallahu anha. Mama Aisha asema, siku moja nikawa nataka kwenda haja ya kibinadamu, nikamwambia kidogo nisaidie, nguvu sina, mwili umekosa control. Kisha akafika mahala akajikwaa kidogo Mama Aisha, akajikwaa kidogo Mama Aisha. Sasa baada ya kujikwaa akasema subhanallah, na yule mama naye katika kushangaa akasema kama kumlani yule swahaba Safwan ibn Mu'attal ambaye atuhumiwa na Mama Aisha. Mama Aisha asema, mbona wamlani mtu ambaye ameshuhudia vita vya Badr? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhia masahaba ambao ni Badariyun waliohudhuria vita vya Badr. Akamwambia yule mama, Mama Aisha asema, yule mama akamwambia, kwani hujui huyu Mistah na ni mwanawe ni katika wenye kueneza uvumi kuhusiana na wewe kuwa wewe umeingia katika tendo la zina la fahisha katika siku uliyokwenda ukatoka pamoja na Mtume SAW sallam kwenda katika ihda alghazawat. Mama Aisha ndio apata habari. Mama Aisha baada ya hapo akapatwa na huzuni, akalia zaidi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kisa ni kirefu, tunachukua ibra na mazingatio, alipokwenda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mama Aisha, ya Aisha, ewe Aisha mke wangu, in kunti kad iktarafti dhanban, nakwambia hivi, ikiwa haya yanayoyasemwa kweli umeyafanya, fatubi ila Allah, tubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leta tauba, rudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akubali tauba ya mja wake atakaporudi. Na ikiwa wewe ni bari, ni bari au uko mbali, ni innocent, basi sema tujue. Mama Aisha akamwangalia babake Abu Bakar Siddiq, akamwambia wamjibu nini Rasulullah? Akamwangalia mamake Umu Ruman radhiallahu anha, mwamjibu nini Rasulullah? Wakasema sisi hatujibu chochote. Ndio baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta ayat, mtiririko wa aya nyingi katika Suratu Nur, tubarri'u Aisha min hadhihi tuhma alfadhiha, at-tuhma allati Aisha radhiyallahu anha bari'a minha Kulla albud, bali mama Aisha haiko. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wale waliokuja na uvumi huu ni watu katika nyinyi, sio kuwa ni watu wa nje. Wale wanaojidai kuwa wao ni Waislamu na kumbe nia zao ni mbaya kwa familia na nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi aya zikaja na zikawa ni zenye kumpa tabria na kumliwaza na kumpa taslia Aisha radhiallahu anha. Na hivi ndivyo ulimwengu ulivyo leo, ndivyo ulimwengu ulivyo ndani ya majumba. Wewe namna utakavyojitahidi, fitna hutozikosa. Hawakukosa mitume, hawakukosa na mambo kama haya. Kaifa mimi na wewe ambao leo tuishi katika ulimwengu huu? Ndiyo maana darsa hili umuhimu wake ni katika nyanja tofauti tofauti. Ikiwa huna mtihani huu, una mtihani huu. Ikiwa huna ule, una na ule mwingine. Yani ni mambo ambayo yameenea kila mahala, si mambo ya riziki. Wengine riziki zao zimekuwa ni finyu. Imefika wakati mtu akaona, mimi ninavyoona riziki zangu sasa zimekuwa ni finyu, nimesoma sasa, ninachotakiwa kufanya, wacha niongeze tena daraja nyingine ya ilmu, huenda mimi riziki yangu itazidi. Ikiwa alikuwa na diploma akaongeza daraja ya ilmu akawa ana degree, lakini baada ya kupata degree ndiyo itakuwa hamu na huzuni imemalizika na stress hupati tena, utapata hivyo hivyo, pamoja na kwamba upata degree. Na ile mwenye degree asema wacha mimi niongeze masters, ataongeza akidhania kuwa riziki yake itakunjuka, lakini baada ya kupata masters na hata mshahara salari yake imeongezeka, lakini bado mtu atakwenda mpaka afike PhD, ataenda aendelee mpaka awe ni profesa, lakini pamoja na hivyo kwa hakika stress hazimaliziki. Kuna na mwingine mathalan akaona mimi kwa vile riziki katika mji wangu na katika sehemu niliyozaliwa riziki yangu ni finyu, nataka nifanye bidii angalau niondoke katika nchi yangu. Kuna watu wengi leo wametoka katika miji yao wamekwenda nje sehemu za mbali kwenda kutafuta riziki. Kwa nini? Kwa sababu angalau wapate nafuu, wapumue, lakini wamekwenda nje bado ndio dhiki zimezidi. Kwa hivyo kwenda nje na kutafuta promotion na kutaka mshahara, salary increase, hiyo sio ndio sababu kuwa hupati stress, zitakuja vile vile. Kuna mwingine akafikiria, mimi matatizo yangu ni kwa sababu mimi sina nyumba, sijajenga, basi wacha niende mbio nifanye bidii nipate mahala, nikijenga nyumba yangu mimi mwenyewe, nafasi yangu niko nayo, watoto wangu wana nafasi mahala pa kukaa na familia na mke wangu wamejenga nyumba, walillahi alhamdu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, bado stress zipo, bado stress hazimaliziki. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo dunia. Lakad khalaqna al-insana fi kabad, hakika binadamu tumemuumba katika hali ya kukumbana na balaa na misukosuko, maadama yeye bado aishi katika ulimwengu huu mpaka atakapokwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mwanachuoni wa Kikureish Al-Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i katika munasaba huu, na aliye na khibra na experience kubwa ya maisha, na huku amesoma sheria katika kitabullah na sunnatu Rasulillah, akasema da'il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama alqada'u wala tajza lihadithati layali fama lihawadithi dunya baqa'u wa kun rajulan ala alahwali jalda. Sema da'il ayyama taf'alu ma tasha, wacha masiku yafanye namna yalivyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Yamepangiwa katika kadar, yatakupata kadha. Da'il ayyama taf'alu ma tasha wa tibu nafsan idha hakama alqada'u, na uridhike nafsi yako. Idha hakama alqadha, wakati kadari ya Mwenyezi Mungu yapita, wakati Mwenyezi Mungu ashahukumu qadai yake kwa hikma yake na kwa ilmu yake, ajua kwa nini amekuwekea namna hivyo. Watibu nafsan, usinungunike, usifikirie mbali, usilalamike, usione kwa Mwenyezi Mungu mbona anifanyia hivi, mimi naonewa, mimi nadhulumika. La, hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watibu nafsan idha hakama alqadha wala tajza alhadithati layali, Usipapatike ukawa una hofu kwa sababu ya mambo yanayofanyika, iwe ni usiku iwe ni mchana. Na hapa layali imetajwa ala wajhi taghlib, kwa sababu usiku ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapia sana usiku kuliko sehemu viumbe vingine ambavyo ameviapia. Ameyapia takriban mara 16 kuapia usiku. Sehemu nyingine vitu vingine apia mara moja, mathalan walfajr, lakini walaili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapia zaidi. Ayuha alikhwan, ndugu zangu Waislamu, haya ni masala ambayo leo twayaona, ni masala ambayo watu wengi watafuta wafanye kitu gani. Sasa ikiwa yule mtu ambaye leo mshahara wake umeongezeka bado ana stress, je, yule ambaye mshahara wake umepungua au kazi imesimama ghafla, kazi ikasimama, alikuwa yuko mahala, ambiwa tena huna wewe mahala, sisi na wewe tushamalizana, anaondoka, stress yake itakuwa namna gani? Sasa wewe ambaye leo kwa mfano umefikia mahala ambapo wewe mambo yamekuwa ni mazito na hali ya kuwa una kibarua, fikiria yule ambaye hana kazi, jobless man, namna gani? Wewe ambaye uko na nyumba, unaishi ndani ya nyumba yako na unaona dhiki, fikiria ambaye hana nyumba. Wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia umepata safari, leo uko katika nchi za nje, uko Ulaya, uko Arabuni, uko bara la Asia, uko wapi na wapi. Sasa wewe ikiwa una stress, fikiria mwenzako hata safari kuipata kwake ni ndoto. Fikiria stress alionayo, urudi nyuma umwambie Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho amenijalia kukipata. Na vile vile miongoni mwa mambo ambayo yanaleta stress ni ndoto. Ulama wametaja ndoto, na Dr. Muhammad Saleh Al-Munajjid asema ar-ru'ya, ndoto. Kuna mtu anaweza kuwa stress yake wallahi sasa ni miaka 4, miaka 5 mpaka miaka 10. Kila yeye akilala ndoto fulani huja, na ile ndoto hajui tafsiri yake ni kitu gani, hajui matokeo yake yatakuwa ni kitu gani. Basi yeye anaishi katika qalaq na anaishi katika ahzani mutarakima na anaishi katika huzuni kwa sababu ya ndoto, hajui afanye kitu gani. Na vile vile sheria imeeleza atafanya kitu gani kama tutakavyoona insha Allah. Kwa hivyo ndoto ni katika mambo ambayo leo vile vile yanamletea mtu stress, na sababu ni nyingi. Na miongoni mwa sababu ambazo tutamalizia ni kuwa miongoni mwa sababu za stress ni alhamu bisababi dain, ni mtu kuwa na stress kwa sababu ya deni. Mtu madeni yake yamekuwa ni mengi, na kila akifikiria kupunguza huongezeka, na kila akienda mbio hakuna mahala anapopiga hatua. Haya yamempata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake, akaaliji mushkila huu kwa masahaba. Abdullah ibn Zubair na mwanawe, subhanallah, imefika mahala Abdullah ibn Zubair yeye aona kuwa mimi naona balaa zilizoko wakati wake, mimi naenda kufa. Ambia Zubair baba yake, babangu, wafikiria mali yangu mimi itakuwa yatosha kulipa deni, alafu watu wangu watarithi kitu gani? Zubair amwambia, nitachukua kile ambacho kipo, alafu ikiwa kimemalizika mimi saukhbiru maulak, nitamwambia msimamizi wako akulipie. Aulizwa, wamani maulaya ya abi, sasa yani msimamizi wangu ni nani ambaye atanilipia? Akamwambia, maulaka huwa Allah, msimamizi wako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na shamba ndogo. Baada ya kuuliwa, twajua kuwa ameuliwa Abdullah ibn Zubair. Baada ya kuuliwa, sasa shamba ndogo alilokuwa nalo likauzwa. Lile shamba baada ya kuuzwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibarikia lile shamba likawa na thamani kubwa, likawa ni sehemu ambayo yaitwa strategy katika lugha ya Kiarabu, hot cake, sehemu ambayo ina value kubwa. Alhamdulillah, madeni yakamalizika na ikabakia thuluth. Ile thuluth alikuwa na wake zake, wake watatu, na wakapata mirathi. Kwa nini? Kwa sababu alimtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndiyo msimamizi wa huyu, hata kama atakuwa amekufa, lakini insha Allah huzuni hii na stress hii asiende nayo. Na alhamdulillah, namna alivyomwahidi na akatawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa yale madeni yamelipika. Kwa hivyo na wewe ambaye una madeni, Wewe ambaye umesongwa na madeni tofauti tofauti ya kusomesha watoto, masala ya matibabu leo yamekuwa ni tatizo kubwa, tatizo kubwa. Masala ya maisha, pengine umechukua deni, basi wewe usiwe ni mwenye kuhuzunika sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mregelee, inua mikono yako, mlilie Mwenyezi Mungu, simama usiku insha Allah, jipambe na amali saliha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutengezea mambo mengi, sababu nyingi, lakini hizi ni al-asbabu raisi. Kuna na sababu nyingi mwajua, wengine stress ambazo hata mbele ya Mwenyezi Mungu wapata madhambi. Ala sabili mithal, mtu kuwa na stress kwa sababu ya mke, sio kuwa mke amsumbua, ataka kumwoa mke fulani na kila akijaribu basi watu wake hawakubali. Sasa ya Rabbi, mimi nitafanyaje? Mimi kumkosa yule maisha yangu basi naona hata haina maana. Eti stress kwa sababu ya mke, subhanallah. Yani mke ambaye wewe hujui akija itakuwa kwako ni kheri au si kheri. Waweza wewe ukalilia ukafikiria ni kheri, kumbe si kheri. Na ukisoma Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona mambo kama haya ni mengi kweli kweli. Wengine wakajitoa uhai kwa sababu ya mambo kama haya. Wengine stress zao na wao kwa sababu ya mambo ya lahau, mambo ya upuzi, mambo ya laab, mambo ambayo ni kupoteza time, kama stress kwa sababu ya timu za mpira. Yani mtu apenda timu fulani, basi yeye shabiki mkubwa Manchester, shabiki mkubwa Arsenali, shabiki mkubwa kwa sababu ya nani na nani, watu ambao hata majina yao ma anzalallahu biha min sultan, majina ajabu. Mimi bwana kwa vile timu ya Messi mfungwa, mimi bwana, mimi na mimi kwa vile Messi ameshindwa na mimi nita Messi. Yani na mimi hata yani mtu fika mahala akasema, wajua wakati wa mpira bwana, mimi dini yangu si kubwa hivyo, sina imani ya kufikia huko, wakati nimeshindwa bwana, mimi sina dini ya haja, yani ni kidogo tu, lakini dini, yani timu ikishindwa. Sasa haya ni masala ambayo kwa hakika hayo hata kuzungumzia tunaona kuwa Muislamu mwenyewe ajinasihi aone anaendelea wapi. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na haya ndiyo mambo ambayo yatupata. Sasa ndugu zangu, ni kitu gani ambacho tutafanya sisi wakati tuna stress, tuna mambo kama haya yametusonga na mawazo na limbukizi na mambo kama haya ambayo leo yasababisha mtu anapata mpaka vidonda vya ulcers ndani ya tumbo lake kwa sababu ya mawazo, namna anavyofikiria na namna anavyoona milango imefunga, hila zote na ujanja wote umekoma, afanye kitu gani? Wanazuoni wametaja ilaji ya mambo kama haya katika sehemu tofauti tofauti. Moja katika kitu ambacho wewe kama Muislamu umepatwa na stress, na leo kila mmoja ana mambo ambayo yanamdhikisha katika moyo wake, ulama wataja akiwemo Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid, at-taslihu bil imani wal amali salih. Shika silaha, silaha ya kupambana na stress. Stress haisimami mbele ya silaha hii. Stress yoyote utakayokuwa nayo haiwezi kupambana na asilahu rabbani, asilahu ilahi, asilahu annabawi, asilahu almanhajiyu, manhaj ya ahli sunna, manhaj ya salafu salih. Ataslihu bil iman, silaha yako ni imani, na wal imani yazidu wa yankus. Ikiwa imani yako pengine imepungua, fanya mambo ya kuweza kuzidisha imani yako. Fanya mambo ya kuonyesha kwa imani yako inapata kuwa, inakuwa na pawa kubwa. Alafu wala amali salih, na kufanya matendo mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an Suratul Nahli asema, man amila salihan min dhakarin au untha. Man min alfadhi al-umum kama yaqulu al-usuliyun, yeyote yule, hatujali mji anaoishi, hatujali lugha yake anayoisema, hatujali ni msomi au si msomi. Man amila salihan, yoyote mwenye kufanya mambo mema katika ulimwengu huu, min dhakarin au untha, awe ni katika wanaume au katika wanawake. Allahu akbar! Wallahi, mwenye kujua lugha ya Kiarabu na asrara lugha arabia, ana asrara almaknuna ambazo anaziona katika aya hii. Ulamaul usul wanasema ikija lafdhi ya umum kisha mbele yake ije min, Ije min, huwa sasa ile lafdhu inapata umuhimu wake unakuwa ni mkubwa kabisa. Man amila salihan min dhakarin au untha, man min alfadhi al-umum, min dhakarin min huna baada lafdhi al-umum yazdadu umumuhu wa yatawassa, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waabudullaha wala tushrik bihi shay'a. Wala tushrik bihi, imekuja bihi alafu nakira ikaja inakuwa umumu unapanuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema man amila salihan, mwenye kufanya matendo mema, min dhakarin au untha, katika wanaume au katika wanawake, wa huwa mu'minun, lakini sharti awe ni mu'min, yu'minu billah wa yu'minu bi rasulillah wa yafhamu ash-sharia ala muradillah wa ala muradi rasulillah wa ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Ish jaza'u, Mwenyezi Mungu atamlipa nini? Falanuhuyannahu hayatan tayyiba. Mwenyezi Mungu asema tutampa maisha mazuri, na maisha mazuri hakuna stress, maisha mazuri hakuna huzni. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsana ma kanu ya'malun, wala najziyannahum, na tutamlipa ajrahum, malipo yao tutawapa, bi ahsani ma kanu ya'maluna, yani kwa uzuri zaidi, marudufu mara nyingi kuliko namna walivyofanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah atatupa maisha mazuri na atatuondeshea huzuni na stress wakati tutakapojipamba na silaha ya iman, wakati tutakapo sisi jipamba na silaha ya kufanya amalu saleh. Kuanzia leo regesha kumbukumbu zako wewe. Wewe hivi sasa una stress. Lini umefanya bidii ya kupandisha imani yako? Lini umefanya bidii ya kufanya amalu saleh, kuzidisha mina sala wa mina siyam wa mina sadaqa wa min qiraati alquran wa min birri alwalidain wa min ikrami dhaif wa min ikrami aljar wa min anwa'i mukhtalifa fi al-amali salihah? Lini? Ikiwa bado, leo anza, zidisha imani na inshallah Mwenyezi Mungu akujalie ufanye matendo mazuri. Haya ni mambo ambayo tutaka tuzingatie. Mwenyezi Mungu atuondoshee ahzan, na insha Allah tutaendelea na halaka hii katika kikao chingine. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atuondoshee ahzan. Mwenyezi Mungu ajalie katika nyoyo zetu bardan wa salaman birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka.